Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwanza kabisa nikwambie, kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine amekiri Warusi wamewashinda katika mstari wa mbele wa vita kwa zana na nguvu kazi. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi amesema jeshi la Russia limezidi nguvu jeshi lao katika mstari wa mbele wa vita kwa zana na nguvu kazi. Syrskyi ametoa kauli hiyo baada ya miezi kadhaa ya kushindwa na kurudi nyuma jeshi la Ukraine kwenye mstari wa mbele wa vita na kufanyika juhudi zaidi za kujaza safu za jeshi hilo, huku rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky akishutumiwa kwa kudhoofisha juhudi za kuleta amani kwa kung'ang'ania suala la kupatiwa hakikisho la usalama linalosimamiwa na Magharibi. Katika ujumbe alioweka kwenye mtandao wa Telegram siku ya Jumatatu kuelezea hali hiyo kwenye mstari wa mbele wa vita, jenerali mkuu huyo wa jeshi la Ukraine amesema Agosti ulikuwa mwezi mgumu kwa Ukraine, akikiri kwamba wanajeshi wa Russia walishinda katika maeneo yote muhimu. Agosti 2025 ulikuwa mwezi wa majaribu makubwa kwa askari wetu, ameandika Syrskyi na kuongeza kwa kusema adui anafaidika zaidi katika hali tatu za vikosi, nyenzo na maeneo makuu ya mkusanyiko wa vikosi vyake ambako anatuzidi mara 4 hadi 6. Hayo yanajiri katika hali ambayo Russia imetoa wito wa kutatuliwa mzozo wa vita vya Ukraine kwa njia ya kidiplomasia, lakini imeonya pia kwamba itaendelea na operesheni zake za kijeshi dhidi ya Ukraine hadi pale sababu za msingi ambazo ndizo chimbuko la mzozo huo zitakaposhughulikiwa. Moscow inasisitiza kwamba suluhu ya vita vya Ukraine lazima ijumuishe nchi hiyo kutoegemea upande wowote, kutokuwa na nguvu za kijeshi na kutambuliwa Crimea, Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhzhia ambazo zilijiunga na Russia kufuatia kura za maoni kuwa ni maeneo rasmi ya nchi hiyo. Wakati hayo yanaendelea, nikwambie afisa mmoja wa Ukraine anasema Urusi imetumia kombora katika shambulio lililoharibu jengo la serikali mjini Kiev mwishoni mwa wiki. Mkuu wa utawala wa Rais Andriy Yermak amesema shambulio hilo la Jumapili lilikuwa la kwanza la aina hiyo tangu vita kuanza zaidi ya miaka mitatu iliyopita. Shambulio hilo lilikuwa sehemu ya wimbi kubwa zaidi la droni na makombora tangu Februari 2022. Balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Ukraine Katarina Mathernova aliyetembelea eneo hilo amesema jengo lingeharibiwa kabisa iwapo kombora hilo lingelipuka kikamilifu. Takriban mita za mraba 900 za jengo hilo zimeathirika huku moto mkubwa ukienea kwa kasi. Ukraine sasa inatoa wito kwa washirika wake kuongeza vikwazo dhidi ya Moscow baada ya shambulio hilo kuua na kujeruhi watu kadhaa. Wakati hayo yanaendelea, raia wa Marekani Michael Gloss, mtoto wa naibu mkuu wa CIA ambaye aliuawa wakati akipigania Urusi katika operesheni maalum ya kijeshi, inaelezwa kwamba amekufa kifo cha shujaa. Kamanda wa kikosi cha ndege cha Urusi Mikhail Teplinsky anasema Jumanne. Alikufa shujaa kweli, yeye kama wengine wengi alijitahidi kuikomboa Donbas, Teplinsky alisema katika sherehe huko Donetsk baada ya washindi wa agizo la ujasiri Ivan Kokovin na Michael Gloss. Anasema tuliwaambia wazazi wake kuhusu kile alichokifanya. Wanaweza kujivunia mtoto wao kwa sababu alikuwa raia anayestahili wa Marekani, na tunaweza kusema shirikisho la Urusi liliweza kumfanyia hivyo kwa sababu alichagua upande huo. Vile vile, jeshi la ulinzi wa Ujerumani linatarajia Septemba 10 kutia saini mkataba muhimu wa kuipatia Kiev mifumo ya kuzuia ndege zisizo na rubani za Sky Ranger. Mkurugenzi mtendaji mkuu Amin anasema katika mahojiano na kituo cha television cha ZDF, namnukuu, mifumo ya kwanza itawasilishwa mwaka huu, alisema, akiongeza kuwa Ukraine itapokea Sky Rangers, mfumo huo wa kuzuia makombora ambao unaweza kusakinishwa kwenye magari hata kabla ya Bundeswehr. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 1485 katika vita na vikosi vya Urusi katika maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumanne. Hayo yakiendelea, jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika mkoa wa Belgorod katika siku iliyopita. Gavana Vyacheslav Gladkov anaripoti kupitia Telegram. Kulingana naye, jumla ya ndege zisizo na rubani 79 zilitumika katika mashambulizi hayo pamoja na makumi ya risasi. Katika wilaya ya Belgorodsky, vijiji vya Bochkovka, Krasny Oktyabr, Valkovsky vilishambuliwa na droni 7, tatu kati yao zilizuiliwa na ulinzi wa anga. Gladkov alibaini kuwa hakuna uharibifu au majeruhi walioripotiwa hapo. Wilaya ya Borisovsky ilishambuliwa na droni 2, wakati droni 7 zilipiga wilaya ya Valuysky Katika wilaya ya Vaidelevsky, ulinzi wa anga ulifanikiwa kuangusha droni mbili za mrengo uliowekwa. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wameweza kurusha silaha zaidi ya 490 tofauti katika eneo la Urusi katika wiki iliyopita. Balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje Rodion Miroshnik anasema hayo yakiendelea, wanajeshi wa Urusi wameangamiza takriban mamluki wote wanaozungumza Kihispania ambao walitumwa hivi karibuni katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema ripoti za awali zilisema kuwa mamluki wanaozungumza Kihispania walikuwa wametumwa kwenye mpaka kati ya DPR na mkoa wa Dnipropetrovsk na kwamba wamepata hasara kutokana na matumizi ya mabomu ya anga ya FAB. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kwenye uwanja wa kivita ni kwamba Ukraine imetuma takriban makampuni mawili ya mamluki wa Amerika Kusini katika eneo la Krasnoarmeysk ya mstari wa mbele. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa DPR, anasema kazi yao kuu ni kukabiliana na vitengo vya mashambulizi ya Kirusi, alielezea. Vilevile wanajeshi wa Urusi wamechukua udhibiti wa ofisi na migodi ya makaa ya mawe ya Pokrovsk ambayo ni moja mgodi unaozalisha makaa ya mawe kwa wingi sana katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa DPR, anasema vita vikali vinafanyika katika eneo hili la mstari wa ushiriki na Kiev imepeleka askari wa hifadhi na brigedi za mechanized huko, aliongeza. Vile vile, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ametangaza kwamba vizindua vya kwanza vya mifumo miwili ya ulinzi ya Patriot ambayo Ujerumani iliahidi hapo awali kwa Ukraine vimewasilishwa, Reuters inaripoti Jumanne. Kulingana na shirika hilo, Pistorius alitoa kauli hii katika mkutano mwingine wa kundi la Ramstein la wafuasi wa Kiev mjini London mapema siku hiyo. Hayo yakiendelea, uongozi wa Umoja wa Ulaya unatumia mzozo wa Ukraine kuzifunga kifedha mataifa wanachama wake ili uweze kuwatiisha na kuwavua mamlaka yao. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anaamini wasomi wa Brussels wanasukuma deni la pamoja ili kuvua mataifa uhuru wao na kutuvuta kuelekea Umoja wa Ulaya. Wanataka kutumia vita vya Ukraine kama kisingizio cha kutufunga sisi sote kifedha. Ni lazima tuangalie zaidi ya uwanja wa vita kwa mustakabali wa muungano wenyewe, mataifa huru au kujisalimisha kwa warasimu ambao hawajachaguliwa, aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Waziri Mkuu wa Hungaria alibainisha kuwa kwa kufanya hivi AU inafanya juhudi za mwisho kujihifadhi kama ilivyoandaliwa hivi sasa. Hapo awali Orban alisema kuwa kituo cha ukiritimba cha AU kiliacha kuchukua nafasi ya mratibu wa kambi hiyo na kimegeuka kuwa Frankenstein inayofuata maslahi yake. Vile vile, hakuna haja ya kutuma wanajeshi wa Poland nchini Ukraine, Rais Karol anasema baada ya mazungumzo na mwenzake Finland Alexander Stubb mjini Helsinki. Kuwepo kwa askari wa Poland nchini Ukraine kwa mtazamo wangu ni nje ya swali. Hakuna haja ya hili. Sitakubali kutuma askari wa Poland nchini Ukraine, alisema katika mkutano na waandishi wa habari uliotangazwa na TVP Info. Kiongozi wa Poland alisema hadi sasa hakuja kuwa na taarifa kamili kutoka kwa washirika wa Ukraine kuhusu kutuma wanajeshi huko. Vile vile, mamluki wa kampuni iliyochaguliwa ambayo ilikuwa sehemu ya kikosi cha 59 tofauti cha magari cha Ukraine wametumia mabomu yenye gesi ya sumu dhidi ya wanajeshi wa Urusi. Mamluki wa Marekani Benjamin Reid anamwambia Maria Butina katika mahojiano. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.